KUUSHINDA ulimwengu na kuingia katika ufalme au kuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. KUUSHINDA ulimwengu na kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, kuna andiko pale linasema hivi, sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana asifiwe. Sisi tumezaliwa na Mungu. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza pale, Bwana Yesu anafundisha baada ya huyu mwanafunzi mmoja kumfuata, mwanafunzi wa siri Bartolomeo Nikodemu, akamwendea Yesu wakati wa usiku, akamuuliza maswali. Yesu akamwambia mtu lazima azaliwe mara ya pili. Bwana asifiwe. Akasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kama maandiko yanenavyo, tumekuwa watoto wa Mungu. Na Biblia inasema wote ambao wamezaliwa na Mungu au ni watoto wa Mungu huushinda ulimwengu, maana wameipokea imani yenye nguvu ya kushinda. Wameipokea imani inayoshinda. Hatukupokea imani ya udhaifu. Tumepokea imani yenye kushinda ya kutusababishia Mungu atende mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mathayo 11 mstari ule wa 12, uliyefika unaweza ukasoma.
Neno la Mungu linasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Amen. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu huuteka. Haleluya. Manake lazima iwepo nguvu. Sasa ufalme wa Mungu unapatikana sio na watu wadhaifu, ni watu wenye nguvu wanawezeshwa, wanajaliwa nguvu na Mungu mwenyewe ya kuwawezesha kuingia katika ufalme wa Mungu, ya kuwawezesha kuingia katika ufalme wa Mungu. Wana uwezo, wanapata nguvu. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Luka 16:16, maneno kama hayo yanajirudia. Anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Hujiingiza kwa nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ya ufalme wa Mungu yanahitaji kujiingiza wewe mwenyewe kwa nguvu. Inawezekana mazingira yanaweza kawa vile kama vile yanakataa au yanakukatalia kuingia, lakini lazima ujiingize kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Na unapojiingiza kwa nguvu katika ufalme wa Mungu, ile nguvu ndipo inapoanza kukaa na kutembea katika maisha yako.
Sasa ni nguvu ya namna gani tunayohitaji tupate kuingia katika ufalme wa Mungu? Tunafahamu maandiko yanazungumza waziwazi katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 10. Hebu anzia mstari wa 10. Wewe uliyefika, Waefeso sura ya 6.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Simama pale. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Wiki mbili tatu zilizopita tulijifunza, tulisema Zaburi 105 na mstari wa 4 nafikiri, mtakeni Bwana na nguvu zake. Sasa hapa anasema hatimaye iweni, anasema tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. Tunahitaji kuhakikisha kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yetu. Kanisa limeitwa kutoka ulimwenguni. Sisi kanisa tulikuwa ulimwenguni, mahali ambapo kuna uharibifu. Bwana Yesu ametutoa huko. Ukisoma Kolosai 1:13 anasema tumehamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wake. Maana sisi tumeonekana kwamba kule hatufai, au Bwana Yesu aliona kwamba haifai kuwepo kule, akatutoa huko, tukahamishwa. Haleluya. Kwa hiyo kanisa linapomfuata Yesu Kristo katika nia moja, lazima ulimwengu utakuwa kinyume na kanisa. Haleluya. Uwezi na wala usitafute kibali kutoka kwa ulimwengu, haitawezekana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nilipata nafasi ya kutoa neno mahali wiki hii na tujifunza nafikiri Mathayo sura ya 8 pale anaposema Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani. Bwana asifiwe. Tunajua kabisa Yesu Kristo ni Bwana wa amani, si ndio jamani? Ni Bwana wa amani. Na aliwafandia wanafunzi wake akasema, amani yangu nawapeni, na amani yangu ninayowapa mimi si kama vile ulimwengu utoavyo. Lakini hapa Yesu anasema sikuja kuwaletea amani. Amekuja kutufitini kati ya sisi na ndugu zetu wakati mwingine ambao hawakubali maisha yetu ya wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana inawezekana katikati yetu wengine mna vita majumbani mwenu. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ulichokipokea. Umeuruhusu ufalme wa Mungu kuingia ndani ya maisha yako. Na kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako, uelewe ulimwengu kuna ufalme mwingine. Na hizi falme mbili haziwezi kupatana hata siku moja. Ufalme wa Mungu una nguvu. Kwa hiyo unakuwa tishio kwa ufalme wa adui. Unakuwa tishio kwa ufalme wa shetani. Haleluya. Sasa kwa sababu katika mwili shetani anaonyesha katika mwili atanguruma kwa vitisho vyake. Lakini nikwambie wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda unaweza. Haleluya. Katika ulimwengu wa mwili shetani akishindwa atatumia mbinu mbalimbali, atatumia ukali labda. Wakati mwingine anaweza kazuia hata haki zako mwenyewe. Lakini nakwambia wewe ni mshindi, na tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye. Bwana asifiwe. Ufalme wa giza hauwezi kushinda kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu una nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Niwapa mfano watu wale mahali, mfano wa kweli. Ndugu yangu alikuwa ameokoka, anampenda Yesu vizuri. Akaenda kwa kaka yetu, alikuwa anasoma, akaamua kwenda kufika kwa kaka, kwenda kumsalimia.
Na mimi nilikuwa baada ya siku mbili, siku moja nikaingia na mimi pale kwa huyo kaka yetu ameshatangulia kwa Bwana. Bwana asifiwe. Sasa tulipofika pale, wakati ule yule kaka alikuwa anapenda waganga wa kienyeji. Kwa akawa amemwalika shehe afanye mambo fulani ya mazindiko pale nyumbani. Bwana asifiwe. Afanye mazindiko pale nyumbani. Alipofika akaanza kufanya kuagua kwake. Sasa yule mdogo wangu alikuwa anaomba, si ameokoka? Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa alipokuwa anaomba pale nyumbani, yule aliyeletwa kufanya madudu yake pale nyumbani hakawa apati njia, ile laini yake haifunguki. Sasa katika mapepo yake akamwambia, yuko mtoto hapo, huyu asipoondoka kwenye hiyo nyumba hakuna utakachofanikiwa. Akamwita kakaangu akasema, huyu aondoke hapa nyumbani, sifanyi chochote mpaka aondoke. Ndugu wangu akashabaki ameshangaa, na kaka naye akashangaa. Bwana asifiwe. Nilipofika mimi, yule mdogo wangu akaniambia, nimeambiwa niondoke. Akasema, uondoke kwa nini? Sasa sijui, nimeambiwa na huyo mganga aliyeletwa amesema niondoke. Haleluya. Kwa nini aondoke? Kwa sababu kuna falme mbili, na ufalme wa Mungu una nguvu kuliko ufalme wa shetani. Kwa hiyo shetani alipokuwa anajaribu kufanya mambo yake akakuta na yanafeli, hayafanikiwi. Ikaja sasa hasira ya mwilini, ondoka. Bwana asifiwe. Ndio maana shetani anakuvurumisha wakati mwingine mahali, sio kwa sababu umekosa hila, ila una nguvu kuliko yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kukuwepo kwako pale au kuendelea kwako kuwepo pale kuna haribu kazi zake. Manake unamfunika, hawezi kuonekana. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu una nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii nguvu ya wokovu inayodumu na kujiendesha. Maisha yako ya wokovu unapoendelea kama Mkristo aliyeokoka, nguvu yako inajiendesha yenyewe, inajiendesha, yani ile nguvu yani inadumu kuwepo. Haleluya. Inaendelea kuwepo. Sasa wewe na mimi ndio tunapaswa kuhakikisha kwamba hiyo nguvu ya Mungu inadumu. Mwambie jirani yako, nguvu ya Mungu iko ndani yako. Haleluya. Kwa sababu isipodumishwa hiyo nguvu, pia kwa sababu wewe ndio unasababisha uifanye, inaweza ikaondoka au ikafifia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie mambo matatu muhimu yanayosababisha nguvu ya Mungu ipungue. Nguvu ya Mungu ipungue. Amen. Bwana asifiwe. Mojawapo ni maombi. Amen. Maombi ni muhimu sana kwa maisha ya mteule, kwa mtu aliyeokoka. Na jipime mwenyewe, tunaposema maombi, jipime mwenyewe maombi yako yakoje. Bwana asifiwe. Maombi yako yakoje? Haleluya. Na umruhusu Roho Mtakatifu ashughulike, kwa sababu yeye ndo anasababisha sisi tuombe. Katika kitabu cha Warumi 8:26, Roho Mtakatifu hutusaidia sisi udhaifu wetu, maana hatujui kuomba itupasavyo, ila yeye huugua ndani yetu kiasi kisichotamkika. Maana anayajua mambo yetu ya sasa na yajayo. Kwa hiyo yeye huugua ndani yetu akijua analenga nini. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Katika kitabu cha Mathayo 16 na mstari ule wa 19, soma Mathayo 16 na mstari wa 19.
Mungu linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Haleluya. Tumepewa ile mamlaka. Soma tena 18:18. Mathayo hiyo hiyo.
Sema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Haleluya. Yale mtakayoyafunga yatakuwa yamefungwa, na yale mtakayoyafungulia yatakuwa yamefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwepo katika maombi ya kufunga na kufungua. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbona kama hampo? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini watu walikuwa wana crawl? Kucrawl Kiswahili chake nini? Kutambaa. Unajua anayetambaa ni aliyejeruhiwa, anataka afike sasa mahali pale, aondoke mahali pale, anajitahidi afike, aende anakoenda. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anatambaa kwa sababu amejeruhiwa. Na huyu mwingine anatembea, anakutana na mambo mengi, vizuizi vingi, anajaribu kusafisha ili apite njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe. Na mwingine ni kama aliyekuwa anashikwa nguo, anajaribu, anazuia, anasema niache, niache, lakini anataka fanya nini? Aende. Kwa nini anasema niache? Kwa sababu anamzuilia asiende anakoenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vinatembea katikati ya maisha ya watu. Sasa umepewa mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu na kuamuru shetani kwa jina la Yesu Kristo, achia kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia afya yangu, achia afya yangu kwa jina la Yesu. Shetani, achia mwendo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazini kwangu ondoka kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yangu achia kwa jina la Yesu. Maisha yangu ya kiroho, shetani achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yote unayoyatenda juu yangu kuanzia sasa, ninakufunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni mzima, mwenye afya na ushindi tele ndani ya Yesu Kristo. Piga maboko Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni muhimu kuomba, na nafasi ya kuomba unayo wewe. Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Moja ya vita ya kila Mkristo ni kuzuiwa na adui asiombe. Bwana asifiwe. Na hata kama akikujalia kuomba, uombe katika hali ya udhaifu sana. Na hata akikuwezesha kuomba kwa nguvu, anakuwekea na vitu vya kukuharibia maombi yako baada ya kumaliza maombi. Kwa hiyo utakuta wengi wanaomba, lakini baada ya maombi yanaharibiwa yale maombi. Bwana asifiwe. Tunajenga alafu tunabomoa tuliyoyajenga. Na hii inatufanya sisi tupige mark time. Tunashindwa kuendelea, hatusongi mbele. Tunafikiri tunasonga, lakini tuko pale pale, maana hatuoni maendeleo zaidi katika maisha yetu ya kiroho. Bwana apewe sifa sana. Maombi ni muhimu. Jiwekee nafasi ya maombi. Haleluya.
Na maeneo mengine ni kujiingiza kwa nguvu. Tumetangaza maombi hapa. Yaani usijiulize ulize, usijishauri shauri, wala usitake mapatano na mtu, kwa sababu ni ya kwako binafsi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vingine ni wewe utakayejiokoa mwenyewe. Hakuna mtu mwingine atakayekusaidia. Huwezi kwenda kumwambia mtu hivi niombe nisiombe. Sasa nakuuliza, kumuuliza mtu hivi nife nisife? Utakwambia amua mwenyewe, unataka kuishi au unataka kuendelea? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu anatufundisha katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 26 na mstari wa 41 anzia 40.
Neno la Mungu linasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Bwana asifiwe. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Kesheni muombe. Bwana Yesu anasema tukeshe tuombe. Wakati mwingine Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, tangulieni kwenye hii boti. Yeye akaenda mlimani kwenda kuomba. Bwana asifiwe. Anasema hata usiku wa manane, zamu ya 4 ya usiku, ndipo alipowafuata wanafunzi wake. Lakini alienda kuomba. Wakati wote alikuwa anaomba. Mungu ametupa nafasi ya mahali pa kuomba. Bwana asifiwe. Uje uombe. Amen. Unapojisikia kuomba, njoo nyumbani mwa Bwana kuomba. Chukua saa yako moja, masaa mawili matatu unayotaka mwenyewe, alafu rudi nyumbani kaendelee na shughuli zako. Wengi wetu majumbani mwetu kuna mambo mengi yanayozuia sisi tusiombe. Haleluya. Bwana asifiwe. Natamani nipate kusikia siku nyingine kwamba huyu mama, huyu baba anakujaga mara kwa mara kuomba hapa kanisani, au tunafika hapa tuwe tunakutana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuwe tunapishana tu, mwingine unatoka, mwingine anaingia. Maombi. Haleluya. Namba mbili, jambo la muhimu. Neno la Mungu ni la muhimu katika maisha ya kiroho. Haleluya. Neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha ya kila aaminie, kwa sababu neno ndilo litakalo kusaidia wewe kukutoa katika hatua moja na kukupeleka katika hatua nyingine katika maisha ya kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana wa pili, waraka wa mtume Paul kwa waraka wa Yohana wa pili na mstari ule wa 9. Hebu soma.
Neno la Mungu linasema, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
Bwana asifiwe. Manake lazima tukae na kufundishwa neno la Mungu. Manake neno la Mungu liwepo ndani ya maisha yako. Utafundishwaje haupo nyumbani mwa Bwana? Waebrania 10:25 Biblia inasemaje? Wala msiache kukutanika kila itwapo leo, kadiri ya siku ile mnavyoona inakaribia, mkionyana kwa zaburi, manake kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa tenzi, huku tukimwimbia Bwana. Tunapokusanyika, neno la Mungu lipate nafasi katika maisha yetu, la kututengeneza, la kutuonya, la kututia moyo, la kutuimarisha katika maisha yetu ya wokovu. Neno la Mungu linapokosekana ndani ya maisha ya muamini, tunakuwa na maisha ya hali ya chini, niite shallow. Unajua kitu ni kitu ambacho kiko chini.
Bwana asifiwe. Ni rahisi sana kuyumbishwa na imani potofu kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yetu. Watu wengi sasa hivi ni wavivu wa kutaka kulijua neno la Mungu. Biblia anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hatuna maarifa ya kimungu. Kwa hiyo ni rahisi sana kanisa kuyumbishwa na imani zisizokuwa za kweli. Ndio maana siku hizi makanisani kuna mambo mengine yanaonekana kama ni uganga wa kienyeji. Kwa nini? Watu wamekosa neno. Wangekuwa na neno la Mungu ndani ya maisha yao, wangeweka maswali mambo mengine yanayofanywa na watu au na watumishi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumependa kukaa katika hali ya utulivu tu, chochote tutakachoambiwa ndicho tutachopendwa. Siku hizi tunapenda kupewa tafsiri mbalimbali. Bwana asifiwe. Kuambiwa wewe una hiki na hiki. Mtumishi wa Mungu, umeniotea nini? Umesikia nini habari zangu? Unapenda utolewe unabii. Bwana asifiwe. Ni upungufu wa neno la Mungu. Hakuna unabii unazidi neno la Bwana. Haleluya. Manake huu ni unabii uliotoshelezwa. Na hili neno likiwepo ndani ya maisha yetu linatosheleza. Ndio maana Yesu akasema maneno ninayowaambia mimi ni roho tena ni uzima. Tunapomruhusu Roho Mtakatifu ayafafanue maneno yake ndani yetu, tunapokea uzima ndani yetu. Imani inazidi kuumbika. Mtunga Zaburi anasema, Zaburi 119 na mstari wa 105, neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Manake inakuangazia njia, inafanya usitumbukie kwenye madimbwi, inakufanya uingie taa inakuonyesha mahali pa kupita na kwenda. Ni muhimu neno la Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tumepungukiwa neno. Haleluya. Hatuna utaratibu wa kulitafuta neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana Biblia? Wangapi hawana Biblia? Sema ile kwa kweli kabisa kwamba mimi sina Biblia. Yaani sema tunyosha mkono wako. 1, 2, 3, 4. Wengi, wengi, wengi. Bwana asifiwe. Tukimaliza ibada hii nataka nionane na nyinyi. Nina kesi na nyinyi. Usikimbie. Bwana asifiwe. Haleluya. Niwape utaratibu wa kupata Biblia yako. Umevaa nguo mzuri namna hiyo alafu unashindwa Biblia kupata. Haleluya. Na nyinyi mlionyosha mikono mna Biblia, nyosha nini tena mkono. Wangapi wana Biblia? Angalia wanaanza kushusha mkono. Sio kwamba unafikiri nitakuchakwambia kwamba wewe mwenye Biblia nyosha mkono wako. Mara ya mwisho umesoma lini Biblia yako? Kama sio hapo naposoma misa hizi. Weka utaratibu Biblia yako ichakae. Unaisoma mpaka inachakaa Biblia. Alafu unatafuta na nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunahitaji neno la Mungu katika maisha yetu. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Manake usiposoma neno la Mungu utakuwa na njaa katika maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu anafundisha. Soma kitabu cha Yohana sura ile ya 6 yote. Mpaka Yesu anawaambia wale wanafunzi, anasema nyinyi mnanifuata mimi sio kwa sababu ya neno la Mungu, mnanifuata mimi kwa sababu ya mikate. Kwa nini unamfuata Yesu Kristo? Inawezekana ni mikate inakufanya umfuate. Bwana asifiwe. Haleluya.
Wanafunzi walisema, Bwana, wewe ndio unatupa sisi maneno ya uzima. Twende kwa nani? Zaidi yako Yesu, twende kwa nani? Bwana asifiwe sana. Mwingine akasema, hata kama mbinguni hakuna, ninaona raha kumfuata Yesu Kristo. Maana ninaona ushindi katika maisha yangu, ninaona kuhuishwa, ninaona nina ulinzi, ninaona kubarikiwa, ninaona mambo ya ajabu kwa kuwa tu na Yesu Kristo. Hata kama mbingu haipo, potelea kwa mbali, lakini nikae na Yesu maishani mwangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo ndiyo neno la uzima. Amen. Kwa hiyo tunapolila neno la Mungu sisi tunahuishwa, tunafanywa upya. Bwana asifiwe sana. Ingawa kwa nje inaweza kana tukaonekana vile kama tuliochakaa, lakini utu wetu wa ndani kwa sababu ya lile neno tunalolipokea tunafanywa upya siku kwa siku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba tatu. Namba tatu, kumtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana. Hauwezi kuwa na nguvu kama umtumikii Bwana. Haleluya. Kisu kinakuwa kikali kinapotumika, lakini kikikaa hapo tu kitakuwa butu. Utumishi wako nyumbani mwa Mungu ni kitu cha muhimu sana. Haleluya. Mtumikie Mungu. Tumika nyumbani mwa Bwana. Utumishi wako Mungu unakaa. Haleluya. Unafungua milango ya baraka katika utumishi wako nyumbani mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtumikie Mungu. Kila mmoja aliyeokoka Mungu amempa ndani yake utumishi. Hakuna asiye na utumishi katika maisha yake. Usiingie nyumbani mwa Mungu kwa kuingia na kutoka tu kama mtu ambaye hauna kitu chochote. Wewe una safari ya kwenda mbinguni, na iko siku moja tutalipwa kwa kazi tulizozitenda. Hatuwezi kuwa wachungaji wote, lakini Mungu ameweka utumishi ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtumikie Mungu. Tafuta kitu gani cha kumtumikia Mungu? Tafuta. Kama hujui niulize, mtafanya ndio kazi ya mchungaji. Mchungaji, mimi hivi napaswa nimtumikie Mungu katika jambo gani? Unajua kuna watu wanapona kwa sababu ya utumishi wao. Kuna watu wanaokolewa na matatizo mbalimbali kwa sababu ya utumishi wao. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu hapa wanaweza wakaachwa tu waende wapotee kwa sababu hawana faida, hawana utumishi. Hezekia akamwambia Bwana, angalia Bwana jinsi ambavyo nimetembea mbele za uso wako, manake vile nilivyotumika mbele za uso wako. Haleluya. Akadai akasema, Mungu naomba ukumbuke. Mbingu zikasimama zikasema, kweli Hezekia huyu ametumika vizuri, huyu hapasi kufa. Akaongezewa miaka 15. Haleluya. Nabii aliyepeleka ujumbe kabla hajaondoka akasema, rudi, mtumishi wangu ameomba na kulia. Bwana asifiwe. Kumbuke Dorcas. Dorcas hakuwa mhubiri, lakini alikuwa anatumika nyumbani mwa Bwana. Hata alipokufa kanisa likaanza kulia, likaanza kulia. Akamwambia na Petro, Petro njoo, haiwezekani huyu mtu afe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapomtumikia Mungu kuna nguvu ya uponyaji katika maisha yako. Dorcas ilibidi apone tu. Haleluya. Wewe unafikiri Dorcas angekuwa hana utumishi alipokufa kanisa ningelia? Ningelia ile kuegezea afadhali ameenda, lakini afadhali ameenda. Bwana asifiwe. Mtumikie Mungu kiasi kwamba unapokosekana kila mtu anajua haupo. Sio kwa sababu unataka wajue. Yaani Huduma yako ile kuto kuwepo kwako kunaonekana upungufu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka wanasema, yani watu wakifika kanisani wakiona palivyo wanasema fulani ana nini leo hayupo. Wanaangalia mazingira tu, wanasema hapa fulani amesafiri au anaumwa. Wanaanza kukutafuta. Sio wanakuhitaji, huduma yako inaongea. Bwana asifiwe. Huduma yako, utumishi wako na uongee, watu waone utumishi wako, kwa sababu hiyo peke yako tu inakutia nguvu wewe ya kushinda mambo mengi katika maisha yako ya kiroho. Hautumiki kwa ajili ya mtu, unamtumikia Mungu wako aliye hai. Unamjua Mungu wako unayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Utumishi unasababisha uwe na nguvu. Haleluya. Lakini baraka za Mungu zitaendelea kuwepo katika maisha yako. Ndio maana Petro akamwambia Yesu, tumeacha vitu vyote tukaanza kukufuata wewe Bwana, tutapata nini sisi? Yesu akamwangalia Petro akampenda, akamwambia Petro, utapata mara 100 hapa duniani na baada ya hapa uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatumtumiki Mungu, hatuokoki kwa sababu ya kwenda mbinguni tu, lakini hapa hapa tutaanza kuziona baraka za Bwana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Vitu hivyo vinapunguza nguvu katika maisha yako ya kiroho. Unapokosa maombi, unapokosa neno la Mungu, unapokosa kutumika nyumbani mwa Bwana, nguvu ya Mungu inapungua maishani mwako. Mwisho utakuwa Mkristo wa jina lako. Johnny, nafikiri ni Mkristo huyu. Bwana asifiwe sana. Na siku hizi majina, nilienda China nikakuta mtu anaitwa Nancy, mwingine anaitwa Lisa. Nikauliza, wewe ni Mkristo? Sasa wala sijui habari za Yesu, lakini anaitwa Nancy. Nancy jina ya Kikristo. Mwingine anaitwa Suzy. Mwingine akakuta anaitwa Patrick, mwingine Eric. Lakini hawana Mungu, si wa Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa Mkristo wa jina, na siku hizi jina halisaidii kitu, halikutafsiri wewe kuwa ni Mkristo, kwa sababu kuna watu wana majina kama ya kwako lakini wanaabudu mizimu. Hebu onyesha Ukristo wako kwa nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Itake nguvu ya Mungu ya kukuendesha, ya kutofautisha kati ya Mkristo huyu na huyu kwa nguvu ya Mungu na matendo mema. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu? Why? Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha yetu ni nini? Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27. Why? Kwa nini tunataka nguvu za Mungu maishani mwetu?
Ufunuo 21:27.
27.
Neno la Mungu linasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
Ndani yake hakitaingia kamwe. Anasema kamwe chochote kilicho kinyonge. Bwana asifiwe. Wewe kama ni mnyonge hauingii katika ufalme wa Mungu, kwa sababu katika ufalme wa Mungu hakutaingia kitu chochote kilicho kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini unahitaji kuwa na nguvu za Mungu? Kwa sababu mbinguni hakitaingia chochote kinyonge. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ninapofundisha habari za kuwa na nguvu, sina maana ukaanza kujifunza kupiga push up na kwenda gym. Nguvu za kiroho. Haleluya. Nguvu za kiroho, nimesema vitu vinaweza kusababisha wewe ukapata kukua katika maisha yako, ukawa na uwezo, ukawa na nguvu ya kutembea katika maisha yako ya wokovu.
Ukashinda njiani vile ambavyo usingeweza kushinda kwa nguvu zako za kimwili. Haleluya. Kuna maeneo ambayo huwezi kushinda kwa sababu ya elimu. Wapo wenye elimu wanapiga mweleka. Huwezi kushinda kwa sababu una pesa. Wapo wenye pesa hawataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Hauwezi kushinda kwa sababu ya kujulikana kwako sana na umaarufu ulio nao. Umaarufu wako duniani haukufanyi wewe urithi uzima wa milele. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Hakuna chochote kitakachoingia katika ufalme wa Mungu kilicho kinyonge. Haleluya. Muulize jirani yako hapo, mwambie mwenzangu, vipi? We mwenzangu, hii nguvu unayo? Muulize tu. Au ni wale wanyonge wanyonge? Muulize kabisa, muulize. Ukimwona na inama inama ujue mnyonge mnyonge huyu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kinyonge kitakachoingia. Tunahitaji nguvu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Danieli sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Sema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno makuu yanakuhusu wewe. Bwana asifiwe. Wewe mtu uliokoka, yanakuhusu. Asema mstari wa pili, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba asiwepo mtu katikati yetu atakayepata aibu ya milele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asema na hao wenye hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Hili ndio ombi langu, tung'ae, na hivi tuko mwangaza, tuangaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia, sasa tufanyeje ili tuwe na nguvu? Tufanyeje? Amen. Tumeona mambo yanayosababisha, tukayaangalia, tukaona kwa nini tuwe na nguvu, kwa sababu hakuna kinyonge kitakachoingia. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Luka 13 mstari wa 24. Tufanyeje?
Jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Bwana asifiwe sana. Manake kunahitaji jitihada. Jitahidini kuingia. Biblia inasema lazima tujitahidi. Tujitahidi. Mwili hautaki, lakini twende kwenye maombi. Mwili hautaki, lakini twende kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ibada ni ya muhimu katika maisha yako ya wokovu. Amen. Kwa sababu ndivyo Biblia inatufundisha tusiache kukusanyika kila itwapo leo. Unapopata nafasi, unajua shida ni kwamba ukizoelea kuto kuwepo kanisani, hasa ibada za katikati, hata unapopata nafasi unatafuta shughuli nyingine ya kufanya baada ya kwenda kanisani. Maanake huna mzigo. Huna mzigo wa ibada. Bwana asifiwe. Haleluya.
Mwambie jirani yako, mtazame, mwambie usiwe Mkristo wa Jumapili. Haleluya. Unajua Jumapili kila mtu anaenda kanisani. Amen. Ndio nikwambie hivi, Jumapili kila mtu anaenda wapi? Kanisani. Hata ambaye hana mpango wa kwenda mbinguni Jumapili atakwenda. Mwingine anamsindikiza mtu mwingine. Kwa hiyo wewe umchae Mungu, wewe mwenye safari ya kwenda mbinguni, Jumapili yako haitoshelezi kwa sababu haikutofautisha na yule mwingine ambaye amekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baadhi yenu hapo mpo asubuhi, jioni hampo. Lazima niwaambie ukweli. Si safari ya mbinguni ni ya kwako? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ukifuatiliwa, mtu mwingine akikufuatilia kwa nyuma, unafanya nini hiyo jioni? Hamna. Hamna. Na dhamiri yako imekufa, wala usikii hukumu yoyote moyoni. Maana kila kitu kimekufa moyoni, you feel alright. Bwana asifiwe. Na wala hutafuti, upangilii muda wako, niseme nifanyeje ili niwepo kwenye ibada. Ile jitihada unakuwa huna. Bwana asifiwe. Ibada ni ya muhimu kwa mtu aliyeokoka. Ibada ni ya muhimu. Hivyo unafikiri ukishindana na mtu anayefanya ibada kwa mashetani wake utamshinda? Huwezi kumshinda. Kwa sababu kwa mashetani wake yeye anafanya ibada timilifu. Na anaabudu na anamtolea huyo Mungu wake. Alafu unakuja Jumapili moja tu, umshinde kwa vipi? Utamshindaje? Lazima kila wakati utakuwa unapigwa na shida itakuwepo. Bwana asifiwe sana. Lazima tafuta nguvu, jitahidi kuingia. Maana Biblia inasema wengi watapenda kuingia lakini hawataweza. Kwa nini hawataweza? Hawana nguvu ya kuwawezesha kuingia. Hiyo ndio sababu. Anatamani aende lakini hana nguvu ya kuingia kwa sababu nguvu zake ni chache. Na Biblia ndio inavyosema, wazimiao siku ya taabu nguvu zao ni chache. Siku ya taabu utazimia kwa sababu nguvu zako ni chache. Haleluya. Mwambie jirani yako, tafuta nguvu ndugu yangu. Hii safari hii inahitaji nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua hatuingii mbinguni kwa sababu ya mambo mengine, tunaingia kwa sababu tuna nguvu. Ile nguvu sio kwa sababu hata sio sababu ya kuhubiri, sio kwa sababu ya kutoa mapepo, sio kwa sababu ya hata nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo nguvu uwe nayo. Bwana asifiwe. Na nguvu hiyo lazima iwe ndani. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo wanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Alafu anasema Mtume Paul, atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kwa hiyo Mungu anatenda mambo ya ajabu ndani ya maisha yetu inayosababisha matendo makubwa Mungu ya ajabu atende. Ile nguvu iliyomo ndani yetu inasababisha nguvu ya Mungu iwepo. Bwana. Haleluya. Basi tukaze mwendo, tusijidanganye, tukaze mwendo. Wafilipi 3:14. Tukaze mwendo, tusijidanganye.
Neno la Mungu linasema, nakaza mwendo niifikirie
Pili sura ya 2 mstari ule wa 4 na wa 5, alafu tunakwenda kumwomba Mungu wetu aliye hai.
Neno la Mungu linasema, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Sisi kama tumeingia kwenye vita hii katika maisha
Katika maisha ya kiroho hatuwezi kujishughulisha na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hatutampendeza Mungu aliyetuita. Anasema hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Tuelewe Mungu ndiye aliyetuhesabia haki. Haleluya. Kama ushindani kwa halali hutapata taji. Bwana asifiwe. Siku moja niliwahi kutolea mfano, mnakimbia, mnazunguka uwanja kutoka hapa mzunguke mrudi hapa. Kama kuna mwingine atakatisha katikati hapa, Bwana Yesu anakuona unakatisha. Ukifika hapa, hata kama ndio utakuwa wa kwanza, upati, atasubiriwa aliyeshindana kwa halali. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, shindana kwa halali, usikatishe uwanja. Sio maisha ya kiroho. Haleluya. Mwambie sio mbingu yako hiyo. Hiyo mbingu ni mbingu ya watakatifu walioshindana kwa halali. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu.
Mungu wetu tunakuabudu. Oh, Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Bwana alikuwa anaongea na kanisa lake alilolinunua mwenyewe kwa damu ya thamani, ambalo analililia, Roho Mtakatifu analililia lifanye vizuri, lipate kuurithi uzima wa milele. Nguvu tulizo nazo ni chache. Bwana anataka uwe na nguvu ya kutosha kuingia katika ufalme wa Mungu. Inawezekana katikati yetu yupo mtu ambaye hajaokoka. Ndani yake anajua kabisa, mimi sijaokoka, hata Yesu akija siendi mbinguni. Tukiwa tumefunika macho yako, nyosha mkono wako pale ulipo, niombe kwa ajili yako. Wewe unasema mimi kwa kweli sijaokoka, na hii safari inayonenwa mimi sipo, japo natamani niingie katika ufalme wa Mungu. Nyosha mkono wako. Bwana analiandaa kanisa lake, na watakaoingia ni wale watakatifu walioziosha nguo zao kwa damu ya mwanakondoo. Inawezekana wewe ukawa sio miongoni mwao. Wote tumeokoka, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama unajidanganya pia ni huzuni kwako mwenyewe, maana Bwana Yesu anahitaji tuokoke. Kama unajisikia ndani yako, moyoni mwako, nguvu zako kwa kweli ni chache, unahitaji neema ya Mungu tu. Ni katika wale ambao wanajikokota, wanajivuta peke yake, lakini nguvu hana. Nawe pia unaweza kuja hapa mbele tuombe pamoja nawe. Wewe unasema mimi nahitaji nguvu kwa kweli ya kunisaidia, ya kuniwezesha kuvuka hii milima na mabonde. Nguvu zangu ni chache, na mhitaji Roho Mtakatifu anisaidie. Na Bwana unahitaji neema yake ipate kuwa juu yake. Wewe unayekuja mahali hapa ukusudie moyoni mwako kwamba nahitaji kubadilika, nahitaji kupiga hatua, nahitaji nguvu za Mungu ndani yangu. Lazima ukubali, lazima uamue moyoni mwako, kwa sababu Yesu pekee ndio awezaye kukusaidia. Maamuzi yako leo yasababishe kupiga hatua mpya katika maisha yako ya kiroho. Wewe uliyefika mahali hapa sasa, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja machoni pako, naanguka mbele zako Kristo. Mimi ninakuja kama nilivyo, kwa nguvu kama hizi nilizonazo siwezi kuingia katika ufalme wako Bwana. Nimepungukiwa, sina nguvu. Katika maombi nimepungukiwa, kusoma neno lako Mungu nimepungukiwa, sina ushirika na wewe hata katika kukutumikia. Ni mmoja wa watu walio dhaifu. Yesu, nakuja machoni pako kama nilivyo, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako. Nani awezaye kuniokoa kama si wewe Yesu? Usiponiokoa mimi nitaangamia, nitadharauliwa, nitatupwa nje. Bwana Yesu niokoe. Nimekuwepo hapa kanisani, kwa nini nipoteze maisha yangu? Itanisaidia nini nikavipata vyote vya ulimwengu huu nikakukosa Mungu wangu? Ninaomba unirehemu, naomba Yesu nisamehe, ninaomba Yesu unioshe kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, jina langu liwepo kwenye kitabu cha uzima. Siku ile atakapotajwa majina, jina langu likawepo. Yesu niokoe, Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu, Bwana Yesu niokoe, nisaidie Bwana Mungu, nipe neema ya kuweza kushinda na kusonga mbele. Hebu anza kumwomba Mungu kwa maneno yako, mwambie Yesu na ile unahitaji. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu Bwana, neno lako Yesu likawe na nguvu ndani ya maisha ya watoto wako Bwana. Wewe pekee ndiye unayesema na watu wako Bwana. Asubuhi ya mchana wa leo, ninaomba neema yako ikamshukie kila mmoja, nguvu ya uzima, nguvu ya wokovu, nguvu ya uponyaji, nguvu ya neema ikawe juu yao Bwana. Bwana Yesu, naomba neema yako ikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Mungu kaokoe, Mungu kaponye, Mungu katakase, Mungu kasafishe kwa damu yako ya thamani. Uzima wako Yesu ukawe ndani ya kanisa lako. Na vunja falme, na vunja mamlaka, na vunja wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na vunja falme, na vunja kila nguvu ya ibilisi, na vunja kila nguvu ya shetani, na vunja kila uharibifu adui, na kuapisha roho za uharibifu zilivyo juu ya watu wako, nazivunja kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu. Nateketeza kila nguvu ya adui na ilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba neema yako Bwana juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji, nguvu ya neema, nguvu ya utukufu ikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kila kazi ya adui, nateketeza kila mamlaka za giza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba uponyaji juu yao, kahuishe nafsi zao, roho zao na maisha yao Bwana.
Mungu kayaponye katika jina la Yesu. Bwana Mungu mtakatifu, wafunike kwa damu yako Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikawe juu yao. Wewe ambaye ni mgonjwa, weka mkono wako pale panapouma na Bwana Yesu akagusa na kukuponya. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya uzima wa nafsi zao, roho zao na miili yao. Nakemea kila kazi ya shetani, nguvu ya magonjwa na mateso ikamwachie kila pepo la udhaifu. Toka na liamuru katika jina la Yesu. Toka, achia maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, maumivu ya mwili. Toka katika jina la Yesu. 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 Toka ndani ya maisha yao, toka ndani ya miili yao kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ukawaguse na kuwaponya, wape uzima wa nafsi zao, roho zao na miili yao katika jina la Yesu Kristo, wakafunguliwe toka mikosi na balaa, magonjwa, udhaifu, mauti na kuzimu, vyote vikashindwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba, kila mmoja aseme amen. Unaweza ukarudi, unaweza ukarudi. Neno moja napenda kukuambia na ni vizuri ukisikiliza. Maisha ya kiroho ni ya kwako binafsi, na safari ya kwenda mbinguni ni ya kwako mwenyewe. Kuja hapa mbele au kwenda kila wakati kuhuzunika SID, lazima ukusudie kutoka moyoni mwako kuingia mbinguni, la sivyo haitakusaidia kitu chochote. Na kama kuna mahali ambapo unajua na kwama, afadhali uwe wazi kwa mtumishi wa Mungu ili akusaidie, la sivyo utakuwa unawasindikiza wengine na hutaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hii ni jambo la hatari. Mwisho utazoea tabia ulizonazo, utazizoea, na ukishazizoea hautabadilishwa tena. Utakuwa sasa ni chachu katikati ya watu, chachu ya uharibifu. We mwenyewe hutaweza kujiokoa na utasababisha na wengine wajikwae kwa ajili yako. Funika macho yako niombe. Baba, nakushukuru, asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Na Bwana umesema mwenyewe, kila walio wako na wajua we mwenyewe, maana umewaandika kwenye kitabu cha uzima. Na umesema katika neno lako, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima Bwana. Tumefikia mwisho sasa mchana wa leo, tunapoenda kupumzika. Bwana Yesu, tusaidie, neema yako isitupungukie, tulinde na kututunza, tuponye na kutuokoa Bwana, tufunike kwa damu yako ya thamani. Mkono wako wenye nguvu ulio hodari ukawe juu yetu. Turudi tena wakati wa jioni katika jina la Yesu Kristo, amen.